Naamini kwamba ukienda international kuna baadhi ya models pia wa Tanzania ambao watapata bahati kwa sababu wewe umeenda ukawashika mkono.
Yeah, inawezekana na ni kitu ambacho kipo kutokana mimi sio mchoyo. Watu wengi wanaonijua Ben Breaker wanajua. Na inspire vijana wengi kwa sasa, na pia vijana wengi wananifuata hata katika Instagram yangu, bana bro, nataka niwe model, nifanyeje? Mimi naweza nikawa sina uwezo wa kusema nitawapa labda fedha au nitafanyaje, lakini nawapa ushauri, nawapa njia za kupita. Kwa hiyo kitendo cha mimi kutoboa au kufanikiwa kwenda international, zikitokea chances nakuwa naweza kuwavuta watu twende pamoja. Yeah.
Kuna hii kasumba ambayo sasa hivi imekuwa ina trend sana, nadhani hata mwaka jana ilikuwa ina trend, mwaka juzi, baadhi ya models wa kiume kupiga picha za utupu. Na hii juzi juzi tu imeonyeshwa na Chadi Black, ni mmoja kati ya models wa Tanzania ambao wanafanya vizuri sana. Kwako ikoje? Tutegemee na siku moja unaweza kupiga picha kama hizi?
Hapana, picha za utupu siwezi kupiga, lakini in case unajua kuna aina ya picha. Mfano unapoenda kutangaza labda boxer kama za Calvin Klein, sijui nini, zile pale lazima upige picha fulani kwa ajili ya kutangaza boxer. Zile ni picha za kikazi. Lakini wengi wao tatizo lao unajua nini kitu kinachokosea? Watu hawako patient, kwamba mtu anataka aanze modeling leo, leo leo awe maarufu ajulikane. Kwa hiyo hajui njia gani ya kumfanya yeye ajulikane, anatafuta kiki kwa style ya kupiga picha za uchi. Sio tu mamodo, hata wasanii wa muziki. Kiki zao ukiangalia ni zile ambazo hazitumii akili. Kiki utasikia mtu katoka na fulani kimapenzi, mtu kakutwa na kafumwa na fulani, mtu kapiga picha za uchi. Yani they don't be creative kufikiria kitu ambacho kinaweza ka hit the world na ukafanya kitu fulani ambacho ni tofauti. Umeona, tumeangalia mfano juzi Kanye West. Kanye West aliongea kuhusu mambo sijui kwamba watu waliotawaliwa kipindi kile walitaka wenyewe. Kile kitu kiligusa dunia nzima, Afrika wote wakachukia. Lakini ile pale sio kwamba aliongea kwa nia, yule alikuwa anatafuta kiki, lakini kiki ambayo everyone imemuingia na mtu mwenyewe hakuweza kugundua kama ile ni kiki. Sasa watu wengi like wanatafuta kiki, lakini they just, yani they are lame, kwamba hawafikirii, hawapendi kuumiza kichwa kufikiria kitu tofauti. Wanapenda tu kutafuta kiki kwa kutumia miili yao na nini, ndio tatizo la kuwakumba watu wengi.
Kwa hiyo nadhani industry ya fashion, baadhi ya model thinking capacity zao haziko sawa au hawafikiri out the box.
Yeah, yani hiyo inaweza ikawa ni kweli. IQ za mamodels wengi zinakuwa ni finyu kidogo kutokana na nini, like mamodels wengi tatizo lao ni kwamba anategemea designer amtengenezee nguo, avae, apige picha, that's it. Hawezi kufikiria a create kitu gani ambacho anaweza akakifanya kikawa iconic, kwamba mtu akasema da kweli huyu jamaa ni model. Umeona, mimi ukiangalia vitu vyangu ninavyofanya vingi it's just very creative, ambao hata mtu mwenyewe akiangalia anasema ah, jamaa alifikiria nini huyu? Umeona, like models wengi hawapendi kujishughulisha kutafuta jina kupitia kazi zao. Wanataka yani watu wameng'enyewe kila kitu, show atafutiwe, labda photoshoot atafutiwe na designer muandalie kila kitu. Yani ma stylist ndo waandalie. Yani yeye mwenyewe hawezi kuumiza kichwa chake akasema bana I have to find something.